Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kufuatia maporomoko yaliyotokea wilayani Hanang' mkoani Manyara, serikali imesema kuwa hadi kufikia sasa miili iliyopatikana ni 87 na yote imeshatambuliwa na ndugu zao na kuchukuliwa kwa ajili ya mazishi. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali inagharamia mazishi yote na kutoa mkono wa pole wa shilingi milioni 1 kwa kila mwili. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Disemba 10, 2023 na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi, imeeleza kuwa hadi sasa jumla ya majeruhi na wagonjwa waliopokelewa tangu maafa atokee ni 139, lakini waliopo hospitalini hadi leo ni 30. Wagonjwa wengine wote wamesharuhusiwa kurejea nyumbani isipokuwa wawili waliofariki. Wagonjwa 30 waliopo wamegawanyika katika hospitali. Hadi kufikia sasa 19 wapo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara, hospitali ya wilaya ya Hanang'. 8 wapo Tumaini na watatu wapo kituo cha afya Gendabi. Matinyi ameeleza kuhusu kambi za misaada ambapo hadi sasa kambi tatu za waathirika zilishapokea jumla ya waathirika 517, lakini kutokana na juhudi za serikali hadi sasa waathirika 215 wameshaunganishwa na familia zao na waliobakia kambini ni 302. Aidha, jumla ya kaya 212 zipo tayari kuunganishwa na familia zao baada ya kupatiwa mahitaji muhimu ya maisha. Tayari waathirika 517 wameshapatiwa huduma za kisaikolojia kutokea kambini na wengine 721 walioko nje ya kambi. Serikali ina jumla ya maafisa ustawi wa jamii 43 wanaotoa ushauri na saha kwa wananchi walioathirika na maafa haya. Kila kaya inayoondoka kambini inapewa chakula cha siku 30 kwa kufuata mwongozo wa lishe ambacho ni unga, mchele, maharage, mafuta ya kula, sukari, chumvi, maji ya kunywa, jiko la kupikia na watoto wanapewa unga wa lishe. Vile vile, kila kaya inapewa godoro, blanketi, duveti, shuka, sufuria, nguo za ndani, taulo za kike, pampasi za watoto, dawa za meno, miswaki, sabuni za miche na unga, sahani, vikombe, beseni na ndoo. Aidha, serikali inaendelea na juhudi za kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama, ambapo hadi kufikia sasa ilikuwa imeshazitembelea kaya 2143 na kutoa elimu ya afya kwa umma pamoja na kugawa jumla ya vidonge 32,154 vya kutibia maji. Kazi hii inasimamiwa na mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu. Serikali pia imeongeza wataalamu wa afya ya akili ambapo hadi sasa kuna wauguzi wawili na madaktari bingwa watatu wanaoongozwa na mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza Dr. Omari Ubuguyu. Timu hii imeshatoa msaada wa kisaikolojia kwa watu 267 na bado inaendelea. Serikali inaendelea na utambuzi wa mashamba yaliyoharibiwa ili iendelee kutoa msaada wa mbegu na mbolea kwa wananchi walioathirika. Tayari kilo 17,000 za mbegu za alizeti, mahindi na ngano zimeshagawiwa kwa wananchi hao. Serikali pia kupitia Wizara ya Maji inatoa huduma za maji kwenye kambi zote tatu na maeneo muhimu kama hospitali na makazi. Visima 10 vinachimbwa kwenye vijiji vilivyoathirika vya Gendabi, Hagushai, Gidamambura, Dajameda, Galagala, Gasaboi, Gidagamodi, Nyabati, Sebasi na Bojemoti. Aidha, pampu kubwa inafungwa kwenye mradi unaohudumia eneo la Katesh ili kuwezesha upatikanaji huduma ya maji kwenye baadhi ya maeneo yaliyoathirika. Serikali pia inajenga vituo 20 vya kuchotea maji na pia tathmini ya vyanzo 4 vilivyoathirika. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.